Taasisi za usalama nchini ili kuangazia sekta ya uongozi na sheria katika kaunti hiyo. Siku chache baada ya hoja kumng'atua gavana Abdi Guyo mamlakani kugonga mwamba, wazee hao wamesema kuwa hali ya sintofahamu ambayo inashuhudiwa katika kaunti hiyo imesababisha kuwepo kwa bunge mbili tofauti za kaunti hiyo, utovu wa usalama na madai ya ufisadi. Mwenyekiti wa jamii ya Waborana Mohamed Ali amelalamika kuwa shilingi bilioni 21 iliyotengewa katika kaunti ya Isiolo kwa miaka ya kifedha ya hapo awali haijadhihirika kimaendeleo. Ni madai ambayo yameungwa mkono na Luke Mithika aliyeweka bayana kuwa bajeti ya hivi punde ya shilingi bilioni 7 iliyopitishwa bila kuishirikisha umma.
Mimi nitazungumzia kuhusu judiciary. Tunajua judiciary is an independent body ambayo inapaswa kutupatia justice. Na mimi nazungumza nikimlenga Mheshimiwa Justice Martha Koome. Namkumbusha tu ya kwamba justice delayed is justice denied.
MCAs tuliowateua ndio waweze kutuwakilisha katika Semba hawakupewa nafasi ya kudiskasi bajeti hii na kuweka maoni yetu kama wananchi wa Isiolo katika ile budget. Budget imewekwa na mlango wa nyuma ili kumfurahisha ama ili gavana aweze kupora mali ya kaunti hii vile amezoea bila kuulizwa swali.
Ya ile tatizo ambaye sisi tulieleza yeye wakati hiyo ni kama yafuatayo. Vile mnajua, kuanzia tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka huu kulikuwa na tatizo ambaye ilikuwa inaendelea katika kaunti yetu ya Isiolo, hasa baada ya viongozi wa County Assembly wa Isiolo kuchukua jukumu ya kuondoa mamlakani gavana wa Isiolo. Tatizo lituanzia pale pale.
Tumepotesha watu wengi sana kutoka siku hiyo. Kuna kijana ya Bula Pesa anaitwa Ismail Abdikadir ambaye aliwekwa kwa gari akapelekwa mahali akapigwa kwa kichwa na nyundu, kichwa ikapasuliwa mara 4, kijana akafariki. Kijana hajapata justice mpaka saa hii.
Naam, tukitoka